Kuna swala moja ambalo ameligusia ambalo nadhani angelitolea ufafanuzi vizuri hasa katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani. Aligusia tu juu juu, lakini ile la kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hivi ni ruksa kufanya tendo la ndoa na mkeo, lakini kuna wengine wanasema hairuhusiwi kabisa.
Sawa. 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 Sawa.
Sasa nadhani kutokuelewa tu, labda ungelitolea tu ufafanuzi hilo sasa kwenye swala la wanandoa.
Sawa.
Kwa feedback ukishafika
Kwenye hilo swala ambalo umeliuliza wewe, unajua Uislamu
Jumatatu nadhani nitakupa feedback. Haya.
ni dini ambayo inakuja kwa taratibu taratibu. Huko nyuma Waislamu walikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wanaslimu lakini bado walikuwa wakiendelea kuzini, na Mtume alikuwa hawakatazi. Watu walikuwa wanaslimu, kuna Omar na wengine, lakini bado walikuwa ni watu wa kupiga chupa, wanalewa, nazungumzia, na Mtume alikuwa hawakatazi. Kwa utaratibu wa kukatazwa,
Huyo atadondoka huyo.
utaratibu wa kukatazwa ukawa unakuja kidogo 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 mpaka hapa tulipofikia. Wakati funga inakuja mwanzo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anateremshiwa aya ya kuhusu kufunga, kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum ila akhir.
Anatembea
Mwanzo mwanzo hicho anachokisema kilikuwa sahihi. Masahaba walikuwa wakikaa mbali na wake zao usiku na mchana, usiku mchana, la jambo likawa zito.
Mchana.
Mfano wa makaburi, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake katika Arbawi, katika Bulughul Marami, aliwakataza watu kwenda makaburini kuzuru, kama hivi tunavyozuru leo makaburi. Sasa ni kesho kutwa sikukuu, utakuta kila mmoja anazuru makaburi. Mtume alikataza, lakini baadaye kuna hekima zake. Baadaye Mtume akaja kuruhusu watu wafanye nini? Kwenye Riyadh Salihin, ukiangalia zuruni makaburi, hakika kuzuru kwenu kutakufanyeni kukumbuka kwa na nyinyi kuna siku mtafanya nini. Kunawezekana mkawa ni mtu afanya ibada badala ya kuzuru kuona huyu jamaa kitu tunacheza naye kama hivyo. Kwa hiyo kwa zama hizi tulizo nazo, shehe, nakwambia mimi, unaweza ukafuturu na mkeo. Sijui nikikwambia hivyo umenielewa mantiki hiyo.
Nimekuelewa vizuri kabisa.
Na unaweza ukala daku na mkeo. Unaweza ukala daku na mkeo, unaweza ukasema kufutari kwangu nataka nifutari, ndio ikawa tende yako. Mafi mushkil. Ni uelewa tu.
kweli.
Yaende kwenye mazingira ya nyakati zile. Usije ukaingia wakati tayari muda umefanya nini? Wakati muda tayari ushaingia. Namaanisha usije ukala daku wakati tayari muda ushapita, ushaingia alfajiri sadiq. Alafu ukisikia adhana ya kwanza ambayo ni alfajiri kadhib inaitwa ile, haijaingia alfajiri, adhana ya kwanza. Pale unaweza kusema ngoja na wewe kupiga tende tatu hapo.
Aha.
Lakini ukisikia shehe anakuambia sasa ni adhana ya pili, hata kama ulikuwa uko njiani unakula tende, itoe ile tende.
Da.
Hakuna shida.
Lakini nadhani hiyo ni elimu kubwa sana.
Shekhe, kama iko mdomoni tayari sinamaliza.
Wengi wengi ile adhana ya kwanza tu anasema mwisho, lakini kumbe pale kwenye adhana ya kwanza unaweza ukaendelea kidogo.
Unaweza kwenda hata kama kuna msusi mwingine wewe unapiga, hata kama kwa nne wote unaweza ukazunguka. Ile mradi ile adhana ya pili tu ndio muhimu.
Asante.
Ile adhana ya pili.
Sasa Sheikh Faraji, mbona unaulizia sana?
Ila shekhe, kama iko mdomoni tayari sinamaliza shekhe.
Kama iko mdomoni unatakiwa utoe, hata kama kutoka kwako yatatoka na maji maji ya utamu wa utende ule.
Ngoni kaoshe kabisa nisuuze kabisa.
Na haina shida kisheria.
Shekhe.
Lakini unasikia shekhe ndo azana ya pili speaker inaanza kulia kwa anajitayarisha, unajua muda tayari mpaka shehe anasema anakuwa kwa unajua azana ya pili tayari. Alafu ndo unasema ngoja nimalize utamu.
Da.
Wakati shehe ingia alfajiri sadiq hauruhusiwi tena kufanya vitu kama hivyo.
Shekhe, watu watakuwa wana somo.
Na kwenye kujiweka sasa msafi, kwa sababu pale kuna gap, lazima kuna muda wa kujiandaa kuingia kwenye swala na pia kuingia kwenye somo, maana somo sasa inaanza baada ya ile adhana ya pili, ile somo ndio inaanza pale.
Sawa. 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 Sawa.
Ukisema kwamba ile adhana ya kwanza unaweza ukaendelea, si nadhani kwenye ile adhana ya kwanza si ndio muda unatakiwa uache sasa ili uanze kujiandaa sasa kuingia.
Sawa.
Maana ukisema uendelee unaweza ukashangaa adhana ya pili na bado tende yumo, au ndio umetoa tende sasa mdomoni sasa.
Hiyo sasa ni imani yako. Hiyo sasa ni Uislamu unaenda na nyakati.
Ndio maana alfajiri na Ijumaa tukawekewa adhana mbili. Lengo la kuwekewa adhana mbili kama kutukumbusha. Kwa unaweza ukaisikia adhana ya kwanza lakini ukasema hapana, alfajiri sadiq haijafanya nini? Haijaingia. Mimi niendelea kula asali. Na bora uendelee kula asali kuliko ukaacha wakati alfajiri sadiq haijaingia, alafu muda wa kuingia kwenye Ramadhani umeingia, ukaanza kuitamani tendo ukiwa uko katika saumu. Sijui umenifahamu shehe?
Nimekufahamu vizuri.
Bora hii tendo imalize kuila huku huku, japo adhana ya kwanza ishalia, ile kabla kuingia kwa alfajiri sadiq. Usije ukajifanya darwesh. Kwa sababu adhana ya kwanza mimi naacha, sitaki tena. Lakini umeingia kwenye, umefika saa 4 saa 5 unaanza kuitamani tende. Kwa hiyo akili haiko kwenye ibada ya saumu, na unaweza ukafikia mpaka ukaibatilisha ile saumu. Sasa kwa vile bado una muda, kuna lisali moja kabla alfajiri, tumia fursa hiyo shekhe, bado ya kwako hiyo. Lakini ili mradi unatakiwa utambue wakati ukiingia ndio mwisho wa kila kitu. Lakini ni vyema ukafuta ukaladaku, ukasikia unajua bado adhana alfajiri sadiq bado dakika 5 mfano, ni vizuri ukaacha hapo ili ukaanza kupiga mswaki ukajitayarisha.
Sawa sawa.
Ni sahihi hiyo, ni sahihi kama unachokisema, na hiyo ndo wingi wa imani.
Sawa sawa kabisa.
Sasa huo ni wingi wa imani. Kwa hiyo utarejea pale, unaweza kula kwa tende na unaweza ukafuturu kufuturu kwa tende, ukala daku kwa tende.
Sawa sawa kabisa. Daku kwa tende. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewa sasa na elimu itakuwa imepatikana.